Familia ya Abiud Zangwe, mkazi wa Mji Mpya Kipawa jijini Dar es Salaam, haina mahali pa kuishi kufuatia kutolewa kwa nguvu ndani ya nyumba yao. Chanzo kinatajwa kuwa ni mwanaume huyo kushindwa kulipa mkopo aliyokuwa akidaiwa na taasisi moja ya kifedha. Waandishi wetu Richard Bukos na Isa Mnali wamefika mpaka eneo la tukio na kujionea hali halisi, ikiwa ni pamoja na kuzungumza na baba wa familia hiyo pamoja na mwenyekiti wa serikali ya mtaa ambao kwa pamoja wanaeleza jinsi tukio hilo lilivyotokea.
Jina naitwa Abiud Alphonse Zagwe, mimi ndo mmiliki wa nyumba hii. Ya tukio hili limetokea jana, na kipindi cha nyuma nilikopa mkopo Victoria Finance kiwango cha milioni 10 na nikawa naendelea kulipa. Baadaye shughuli zangu zikawa zimekwama, nikawaendea jamaa nikawaeleza shughuli zangu zimekwama, sasa nataka tu tuweke mazingira ya kuweza kusimamisha mkopo ili niweze kuweka mazingira vizuri. Sasa tumekwenda, baadaye wakawa wameniletea madalali. Madalali hawa tumekaa tu na mazungumzo nao, baadaye wakawa wamekuja kuuza nyumba. Deni lililoko Victoria Finance nadaiwa milioni 6 na nimelipa, ukiongeza na riba ya milioni 2 inakuwa ni milioni 8 ninayodaiwa kule. Sasa hivi wamenieleza ya kwamba riba zimekuwa kubwa, zimefika mpaka milioni 14. Sasa baada ya hapo nikiwa nimetoka hapa nimeelekea Morogoro kikazi, wao wakaja wakafanya mnada mwezi wa Januari. Kufanya mnada, nyumba yangu hii ina thamani ya milioni 130. Lakini wao walichokifanya wameiuza nyumba hii kwa mtu mimi nisiyemjua kwa shilingi milioni 20. Na jana wamekuja wameleta mabaunsa kama 20, wamenitoa nje na wamepiga watoto, wamewavuruga na mke wangu. Mimi nilivyofika nikakuta vitu vyote viko nje. Sasa na kesi hii na swala hili nilipeleka mahakamani kwenye mwezi wa 3. Mahakama wakaniita kati ya mimi Victoria na wale JJ. Mpaka sasa hivi tuko mahakamani na mheshimiwa hakimu alizungumza kwamba tumuingize mtu ambaye aliyenunua. Sasa wakati niko katika kipindi cha kuwasevu hawa wawili, yani Victoria nimemsevu, JJ nimemsevu, nikawa namtafuta huyu mtu ambaye aliyelipa. Sijampata, wao wakaja sasa wakanitoa kama jinsi ambavyo mnavyoona hapa nje. Vitu vyangu vyote vimetolewa nje, vingine vimeibiwa, vingine vimevunjwa vunjwa. Hivi sasa hivi sina mahali pengine pa kwenda. Mimi na watoto wangu, nina watoto watano. Hivi sasa hivi watoto wangu wengine wako shule. Mmoja yuko hapo nyuma yangu. Jana mabouncer walimpiga sana sana sana, na wakawa wamemchukua wakampeleka Stankshari. Amelala Stankshari na sasa hivi ndo anatoka police station ya Stankshari. Wamemweka kwa sababu alikuwa hayuko katika mazingira mazuri. Naona watoto wangu wengine wako shuleni. Hivi wakitoka watoto shule, wanakotegemea ni nyumbani ni hapa. Wanalala hapa nje toka jana. Na kesi hii iko mahakamani. Na hawa watu ambao waliokuja kuniondoa hapa hawana hata kibali cha mahakama cha kuja kuniondoa mimi hapa. Mimi ninachohitaji tu ya kwamba kama kweli tuna serikali ni sikivu, tuweze kusaidiwa na serikali kuhakikisha kwamba kila kitu kimekwenda vizuri. Mahakama ifanye kazi yake na wao watii sheria iliyoko mahakamani. Mimi nimepewa oda ya mahakama ni wasevu wote, huyu mnunuzi pamoja na Victoria Finance na JJ. Sasa walichokifanya wameniletea mabouncer pamoja. Hivi sasa hivi kuna maaskari wako hapa, wamekuja na maaskari wa hizi kampuni za kukodi. Wako wawili wana bunduki, wanatulinda. Wao wanalala njiani, sisi sasa hivi tunatupwa na watoto tuko nje. Sasa ninachokihitaji tu mimi ya kwamba sheria ichukue mkondo wake, na ninaomba mahakama wanisikize kwa sababu nimeenda kuomba order ndani mpaka kesi ya msingi ikamilike. Na nia yangu kubwa kabisa ni kuhakikisha kwamba deni hili lililopo nalimaliza, kwa sababu kama benki tu huwa wanaweza kumkopesha mtu miaka 15 analipa kidogo kidogo. Mimi hapa ni ndio nyumbani kwangu, nikipewa muda nina uwezo wa kulikamilisha hili deni lote na nikaishi na amani pamoja na watoto wangu. Hiyo ndicho ambacho ninachokihitaji mpaka sasa hivi.
Na ulikuwa ukifanya shughuli gani mpaka biashara ikawa? Sauti.
Nilikuwa nafanya biashara ya mbao.
Sasa biashara ile ambayo nilikuwa na duka pale Buguruni, na nikawa nime order, nikawa nimenunua shamba ni mkoa wa Njombe, ni kodi shamba Njombe. Sasa kipindi kile wakati nimekodi ile shamba Njombe, sasa kuna kijana ambaye alikuwa ananisimamia kule Njombe kukata ile miti na kuhakikisha kwamba amepanga kwenye gari. Mimi nikiwa Dar es Salaam, nikawa nimemtumia zile fedha kwenda kule. Yeye alichokifanya hakuenda kwenye kazi niliyokuwa nimemtuma, akaondoka moja kwa moja na kile kiasi cha fedha ambacho nilikuwa nimempa kwa ajili ya ile kazi ya pale Buguruni. Sasa chanzo hicho ndio kikawa chanzo kikubwa cha kuweza mimi kukosa mapato kiasi kwamba mpaka hata marejesho nilichokuwa narejesha kwa mwezi nilikuwa narejesha 2,014,000, na nilikuwa na mudu kurejesha kwa sababu nimerejesha mwezi wa kwanza, nimerejesha mwezi wa pili, biashara ilikuwa inaenda vizuri sana. Lakini baada ya tukio la huo wizi na nikaenda kuliripoti pale ni Victoria Finance, nikaandika barua jinsi hiki ninachowaambia. Sasa kuanzia hapo nikawa nimefeli. Ikabidi sasa nianze kutafuta nini cha kufanya, kwa sababu kazi hiyo nikawa nimefeli, nikawa nimeibiwa kila kitu na yule mtu ambaye tulikuwa tunafanya naye kazi.
Ya sasa familia iko nje, watoto wako nje. Na nini matarajio yako endapo nyumba hii utaikosa, familia yako itaishi vipi?
Maana yake ni kwamba nikikosa kuishi hapa nitapata tabu sana, kwa sababu sina mahali pengine pa kuweka familia yangu. Unaona, mimi ni kama Mtanzania nahitaji, ndio maana nikasema ya kwamba haki tu iweze kutendeka, kwa sababu kama mimi nyumba yangu ina thamani ya milioni 130, alafu deni nadaiwa na benki milioni 6 na ukiweka riba milioni 8, alafu wao wamekuja wameuza milioni 20. Wameuza milioni 20. Maana yake ni kwamba unawaliuza mimi sipo na hakuna taarifa, hakuna kitu chochote ambacho mimi wanaweza kunisaidia chochote. Ndio maana nimeenda mahakamani ili niweze kupata haki na wao wapate haki yao, kwa sababu kila mtu hapa anachohitaji kupata haki. Mimi ni Mtanzania na wao ni Watanzania. Tunachohitaji hapa tupate, kila mtu apate haki yake. Mimi nipate haki kama mmiliki wa nyumba na wao wapate haki kama wanaodai. Wakinipa muda nitalimaliza hili deni.
Aha, tunajua uliyekopa ni wewe, na wewe pia umetuambia una mkeo. Vipi mkeo alikuwa akilifahamu deni hili au ulimuhusisha kwa lolote?
Kwa namna fulani mke wangu alikuwa analifahamu deni hili.
Okay, asante.
Asante.
Mimi kwa majina naitwa Albert Otieno Mgoe, ni mwenyekiti wa serikali ya mtaa wa Mji Mpya, kata ya Kipawa, jiji la Dar es Salaam. Kwa ujumla tukio lililotokea jana ya mwananchi wangu vitu vyake kutolewa nje, ni kweli alikuja kwangu hapa na aliyetangulia kuja kwangu ni mke wake. Kaniambia, mwenyekiti, mimi nimekuja, nimevamiwa nyumbani kwangu na mabaunsa na wakatoa vitu nje. Nilichomuuliza, mume wako yupo? Akaniambia kwamba mume wake ameenda mjini. Akasema, hao unawafahamu waliokuvamia? Sema ni wale wale waliokuja juzi. Sema sawa, na kitu nilimwambia mume wako afuatilie, manake juzi walikuja, lakini kwa kuwa mimi nilikuwa sina taarifa na kulikuwepo na document ambazo zilikuwa inaonekana kama zinakinzana, sikawa nimemwelewa mnunuzi halisi alikuwa ni nani. Kwa hiyo nilikataa kuwapa ushirikiano. Lakini nilimwambia JJ ambao walikuwa ni watu ambao walifanya mnada huo na mnada ulifanyika na utambua. Sasa ningevema wangekuja, lakini bahati nzuri mume wako hajanirudishia taarifa aina yoyote kwamba yeye amekwenda kwa apili kule mahakamani kuhusu kukataa kutolewa kwenye nyumba. Sasa kama wamekuja, mimi siwezi kukusaidia chochote, kinachotakiwa uende polisi, manake siwezi tena kwenda kuwazuia, manake ni amri ya mahakama. Kwa hiyo mimi nilichomwambia ni kwamba aende polisi ili waone namna ya kumsaidia. Alipoenda polisi, wakarudi hapa, mume wake akaja akasema kwamba askari amemuuliza mwenyekiti anajua. Akasema kwamba inawezekana kupita kwa mwenyekiti. Basi mimi alipokuja hapa, manake askari aliwaambia kwamba yeye aje sasa aende mahakamani atafute zuio ya kusema kwamba labda kuwazuia wale watu Asiondolewe kwenye nyumba mpaka kesi ya msingi isikilizwe. Sasa mimi kwangu alipokuja kunieleza hayo, nikamweleza ni sawa, na ndicho nilichokuambia ufuatilie zuio umefikia wapi. Akasema wakili wake au mwanasheria wake anashughulikia na kesi ni kwenye tarehe sijui 28. Sasa mimi nikamwambia sasa mpaka hapo kama umesha kutoa nje, mimi sina njia nyingine ya kuzuia, manake ni amri halali ya mahakama. Kwa hiyo kinachotakiwa ni mahakama hao ndio watakuruhusu kukurudisha ndani ya nyumba. Hapo ndipo tulipofikia mpaka leo. Na bahati nzuri sikuweza kushiriki na sijaenda huko kujua ni nini kinachoendelea.
Aha, na uliposikia kulikuwa na kisa gani mpaka nyumba yake ipigwe mnada ama atolewe nje? Lazima kulikuwa na kisa kikubwa hapo. Ni kipi hicho?
Swala lake ni kwamba ilikuwa ni deni. Alikuwa anadaiwa na benki ya Victoria. Alikopa huko karibu ilikuwa ni mwaka 2017 kitu kama hicho. Sasa mpaka hapo imefika hatua ya kuja kupiga mnada, ni kwamba deni alishindwa kulipa. Kwa hiyo wale walienda mahakamani, walipoenda mahakamani kesi ikaendeshwa, ikaonekana kwamba basi mali yake inadiwe.
Na ni kiasi gani cha pesa alichokuwa kidaiwa?
Kwa ujumla sijajua ni kiasi gani alichokopa rasmi. Isipokuwa niliwauliza wale, wakaniambia wao deni mpaka sasa inakwenda pamoja na gharama zingine ni karibu kwenye milioni 14. Ndio walichoniambia.
Kwa hiyo anatolewa kwenye nyumba yake kwa pesa kudaiwa pesa ya shilingi milioni 14.
Ndio ambacho pia na notice iliyokuja kwetu hapa ambayo ilionyesha kwamba anadaiwa ni milioni 14 ambazo ilikuwa inatakiwa azilipe.
Vipi labda mtaa wako pengine umemsaidiaje raia wake huyo wa hapa mtaani?
Kuhusu kumsaidia, maana mimi nilimwambia kwamba aangalie namna ya kwenda mahakamani. Sasa alipokwenda akurudi kuniambia kwamba mahakamani amefikia wapi. Na sio swala la siku moja hiyo. Kama ni namna ya kumsaidia ni mara nyingi sana walishakuja hapa mara ya kwanza, mara ya pili na hii ni ya tatu.
Unapozungumza walikuja mara ya kwanza na mara ya pili, walifuata nini? Hiki hiki au kingine?
Ni hichi hichi kwamba ni deni wanataka wamtoe. Sasa katika kumtoa nilikuwa nawaambia kwamba wafuate taratibu za kumtoa mtu, wawe na kama na notice hizo mahakamani, ijulikane kabisa kwamba huyu anatakiwa aondoke.
Au mabaunsa waliokuja, nasikia wengine maskari wa makampuni wana silaha, walipitia kwako au walikuja moja kwa moja kutoka huko walikotoka?
Hapana, hakuna mtu aliyepitia kwangu na wala sijawaona hata sura zao sijui walioko huko.
Kwenye mitandao ya kijamii Facebook na Instagram ni Global Publishers, Twitter ni Global Habari.
Lakini kesi hiyo unaweza kushinda tena kirahisi kabisa.
Kushinda? Inawezekanaje dada, wakati mimi nimeua?
Mimi na mwanasheria, hakuna ushahidi wa kutosha kukubana. Hakuna.
Dada, mbona damu wameikuta ndani?
Patrick, usife kaka yangu. Usiniache peke yangu. Ninakuhitaji, tutoroke pamoja.
We Nancy, wewe binti, usije ukajiingiza kwenye ukahaba.
Ili kusikiliza hadithi nzuri na ya kusisimua kama hii, piga namba 0901767676 au tuma neno Shigongo kwenda namba 15460.
Vodacom, pamoja tunaweza.